Naitwa Amani Maganga, ni kijana wa Kitanzania ambaye niko kwenye kujitafuta na kupambana kimaisha. Na katika hilo nimeona fursa ya kujifunza mafunzo ya kupiga picha na kufanya video na kutengeneza video. Na nimezunguka kwingi, lakini sehemu bora ambayo nimeona ya kufika na kupata mafunzo hayo ni hapa WETechnology. Kwa niko hapa WETechnology kwa ajili ya kufanya mafunzo ya videography pamoja na photography. Ziko sababu nyingi zilizonivutia kuwa photographer. Ya kwanza, japo sio kwa umuhimu, lakini namba moja ni sehemu ya kupata kipato. Kwa sababu fursa za photography ziko nyingi, kwa nikaona nijikite kwenye masuala ya photography na videography, hiyo ni sehemu mojawapo ya kupata kipato. Lakini kitu kingine ni kuonesha ubunifu wangu ambao niko nao hasa kwenye kuchukua matukio pamoja na kupiga picha. Mpaka sasa na wiki ya pili tangu nimeanza mafunzo yangu ya videography na photography hapa WETechnology. Mpaka sasa hivi kwa kulingana na ratiba na malengo ya mwalimu pamoja na malengo yangu, kuna mabadiliko makubwa sana kwenye taaluma yangu au kwenye taaluma yangu ya kupiga picha. Maana pamoja na kufundishwa darasani, lakini pia tunafanya vitu kwa vitendo. Kwa kila unachokifundishwa utaenda field, utafanya kazi kwa vitendo ili uweze kukielewa vizuri na kumaster kile ambacho umejifunza ukiwa darasani. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa tangu nilipofika mpaka hapa sasa hivi nilipokuwepo sasa hivi. Ili kupata picha nzuri ni kitu kikubwa cha kuzingatia ni mwanga, kiasi cha mwanga, lakini pia composition, kwa maana ya vitu gani vinatakiwa viwepo kwenye picha vionekane ama visionekane. Lakini kitu cha tatu ni angle. Ni angle gani utakaa au utamweka subject yako, kile kitu unachotaka kupiga picha utaiweka kwenye angle ipi, ama wewe utakaa angle ipi ili uweze kupata picha nzuri. Kwa vitu vikubwa vitatu vya kuzingatia. Namba moja ni mwanga, namba mbili ni composition, namba tatu ni angle. Na kwenye mwanga kuna vitu vitatu vikuu vya kuzingatia ambao ni ISO, utazingatia shutter speed, utazingatia na aperture. Kwenye hivyo vitu vitatu vya kwenye mwanga, namba moja ni aperture. Aperture ni iko inapatikana kwenye lenzi ya kamera yako. Unapata aperture ambayo hii ina regulate kiasi cha mwanga kuingia kwenye kamera kupitia kwenye lenzi mpaka kwenye sensor yako. Hii aperture kadiri ambavyo unaifungua kwa ukubwa zaidi, maana yake unaruhusu kiasi kikubwa cha mwanga kuingia, ama unavyoifungua kwa uchache ama kidogo, ndio unaruhusu kiasi kidogo cha mwanga kuingia. Hii unaijuaje aperture? Aperture unaijua kulingana na namba ambazo zinaonyeshwa kwenye kamera yako. Itaanza na F alafu itafuata namba, utajua sasa hii ni aperture. Kwa mfano ukifungua F 1.8, maana yake umeruhusu kiasi kikubwa cha mwanga kuingia kwa sababu utakuwa umeifungua kwa ukubwa ile aperture yako. Lakini ikiwa ni F12 ama F18 kuendelea, basi utakuwa umefanya kiwango cha mwanga kuingia kidogo kwa sababu utakuwa umeruhusu, umefungua aperture kwa uchache zaidi. Lakini kingine ni shutter. Hii shutter speed inapima ni speed ya mwanga kuingia kwenye sensor ya kamera yako. Shutter speed anga. Sawa, kwa upande wa picha shutter speed unaweza ka angalau kwenye 200 mpaka 120, 125 mpaka 200, sio mbaya. Na kwa sababu itakapokuwa ndogo zaidi ya hapo, maana yake ina madhara mawili. Inaweza kufanya picha kana mwanga mwingi zaidi au itatengeneza motion blur, kwa maana kitu kinavyokuwa kinatembea utakuwa unapata zile alama kama zinaachwa kwa nyuma ukitumia shutter speed ndogo. Lakini utakapotumia shutter speed kubwa zaidi kuliko hizo ambazo nimezitaja, maana yake ina shida moja, inaleta mwanga mchache, au wakati mwingine pembeni ama chini ya picha yako kutakuwa na mstari mweusi, kwa maana shutter speed imekuwa kubwa zaidi kuliko ile kasi ya mwanga kuingia. Tunabadilisha ISO kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, mazingira ambayo tunafanyia kazi, kwa maana ya kama eneo lina mwanga mchache na umesha adjust shutter speed yako pamoja na aperture, tunahitajika kuongeza ISO ili kusudi kuifanya picha iwe na mwanga mwingi. Kwa mazingira tunafanyia kazi ni sababu moja hapo inasababisha tubadilishe ISO. Kwa maana mazingira ni mwanga wa chini zaidi, tutahitajika kuongeza ISO ili kupata mwanga mwingi. Kama utaona ISO niloweka inafanya picha yangu inakuwa na chenga chenga, basi unatakiwa kubadilisha ISO, kushusha chini zaidi ili kupunguza chenga chenga au noise wanaita kwenye ile picha yako na kuifanya picha ikawa clear zaidi. Changamoto kubwa zilizopo kwa wapiga picha ambao wako sokoni kwa sasa hivi ziko nyingi. Namba moja ni taaluma hii ya upiga picha. Wengi wamejifunza au tulijifunza mara kwanza mtaani, kwa hatukupata ile mafunzo ya msingi kabisa ya upigaji picha. Na ningesema mafunzo ya msingi ile taaluma kama taaluma ya upigaji picha, lakini pia misingi ya mpiga picha anatakiwa na misingi ipi katika kazi yake, kwa maana ya tunasema ethics za kazi yake. Lakini cha pili ni utafutaji wa masoko. Wengi tumejikita kwenye sehemu chache zaidi ambazo labda tunapiga picha kwenye harusi, tunapiga picha kwenye sherehe hizi, tunapiga picha kwenye birthday, tunapiga picha tu zile za mtu mmoja mmoja. Lakini fursa za utafutaji wa masoko ya bidhaa ya huduma yetu hii ya upiga picha yako mengi zaidi. Kwa mfano, kuna swala la upigaji picha kwenye taasisi. Taasisi nyingi zinatafuta wapiga picha kwa ajili ya kuchukua matukio yao ya kuweka kumbukumbu. Lakini picha kuhusu maeneo mbalimbali, labda vivutio vya watalii, kwa sababu pia zinahitajika na zinahitajika kwa serikali, lakini pia unaweza kuuza kwenye tovuti mbalimbali. Hilo pia ni eneo lingine la soko. Lakini kitu kingine, changamoto ni kipato kidogo kwa wapiga picha. Kwa maana hiyo inawalazimu tutumie vifaa ambavyo vya hali ya chini kulingana na kipato chetu. Hivyo ubora wa kazi yetu pia unakuwa ni changamoto kuupandisha. Hizo ni kuu tatu. Kwanza kabisa mimi niwapongeze sana WETECHNOLOGY kwa sababu wametengeneza upatikanaji wa taaluma hii ya upiga picha kwa namna rahisi na nafuu zaidi kwa watu. Kwa hivyo ushauri wangu kwa vijana ni kwamba tusibaki nyumbani aidha kutegemea wazazi ama ndugu ama kulalamika. Fursa katika upigaji picha zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Ni kuthubutu, ni vijana sisi kuthubutu kutafuta hii taaluma ya upigaji picha na uchukuaji wa video ili kusudi iwe ni chanzo cha mapato. Ila fursa katika upigaji picha ziko nyingi, na watakaotoka shuleni wanajifunza vitu vingi, vitu vingi sana wanajifunza. Sasa vile vitu tulivyojifunza kwa namna moja ama nyingine tunaweza tusije kuvitekeleza kwa 100% huku mtaani. Mtaa unahitaji vitu vingine vya ziada, na vitu vingine vya ziada kimojawapo ni hii taaluma ya upigaji picha. Tunaweza kuchanganya taaluma ile tulipata shuleni kwetu ama vyuo, lakini tukachanganya na huu ujuzi wa kutafuta kipato, kupiga picha, kupitia kupiga picha na video, ikatuongezea kipato kwenye maisha yetu ya kila siku, na tukapunguza ulalamikaji, lakini tukaongeza tija katika taifa letu.